Ya leo nimeshukuru. Leo ilikuwa siku ya watoto wangu kuwatoa chondoni tangu walitahiriwa, lakini nimeshukuru kukaa na watu, naona watu wananipenda, sababu ukiwa duniani ukiona mtu anakuja kwa mlango ni baraka kubwa kabisa kwa Mungu. Leo ilikuwa siku takatifu njema kwa watoto wangu kutoka chondoni. Nimeshukuru, nimeshukuru. Alafu tarehe 24 nitakuwa nayo na fungu la kumi ya Mungu, yaani dhabihu yake. Kila mwaka natoanga tarehe 24 dhabihu yake, yaani kulipa Mungu ushuru wake. Ndio ishi hapa chini. Mimi najua Mungu ndiye anileta hapa chini. Mimi nalipanga Mungu kulingana na amri zake. Hata ukisoma kitabu ya Ayubu unaona Ayubu alikuwanga na siku ambayo alikuwa anatenga kutolea Mungu dhabihu yake, na Mungu akalinda Ayubu. Ukisoma Ayubu chapter 1 verse 5 unaona hapo. Ukienda pale pengine unaona maongezo ya Yesu. Yeye alikuwa anaongea na watu Wanubi na Wayahudi, aliwaambia lazima ukiwa duniani ukiwa na problem nyingi ulipe Mungu ushuru. Anasema unamlipa dhabihu, sio pesa. Kwa hivyo mimi naishi kulingana na Mungu, najua Mungu ndio uwezo kwa maisha yangu na familia yote ambayo naishi nayo na watu ulimwengu mwingine. Sasa taki ya leo nimeshukuru kwa hayo yote tu. Karibu tarehe 24 na kuanga tena na watu hata zaidi ya hawa wanakuja kushuhudia kama natolea Mungu fungu la kumi ya kuteketeza. Hiyo ndio maisha mimi tangu utotoni nililelewa hivyo na Mungu mwenyewe mpaka sasa. Hakuna mwaka mimi nakosa kutolea Mungu fungu la kumi ya kuteketeza every year. Anaambianga watu fungu la kumi ya kwanza kutolea Mungu dhabihu yake ilikuwa mwaka 1948, ilikuwa area inaitwa Kamukuywa Msemwa. Nilikuwa na miaka 7. Niambia baba mzazi, hii dunia mpaka lazima ulipe Mungu ndio ishi vizuri. Kamwambia so nipe ng'ombe yako hii nilipe Mungu baba. Alikubali. Sasa mimi kulipa Mungu dhabihu ya uhai ama ushuru wa Mungu ilianza 1968, 1948.
1948.
Ukifanya hesabu za hii ni miaka 60 na ngapi?
Hii ni miaka
70 na kitu.
Labda miaka 70 na kitu.
76.
Hesabu ya haraka haraka.
Miaka 70 na kitu.
76.
Ndio mnaona hii mwili yangu ienda haraka. Mimi nilizaliwa 1941, nilizaliwa mwaka 1941. Hii mwaka niko na miaka 80.
Mm.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ananilinda. Kwa sababu natambua Mungu, nasema usipokuwa rafiki wake hutaishi vyema.
Mm.
Sasa nasema leo karibu tarehe 24 nahitaji watu zaidi wa watu 600.
Mm. Labda kuna swali mzee ambalo watu wengi wameuliza sana kabla hatujaendelea. Unasikiaje leo kuwa na wageni kufanya sherehe kubwa sana watoto sapa? Si mchezo, kwa sababu unaona hata kuna wengine wameshindwa mtoto mmoja, lakini wewe watoto sapa naona umefanya hapo vitu vizuri, wageni wamekula wameshiba. Siri ni gani? Siri ni gani, nabii?
Siri ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ukiwa karibu na Mungu hakuna chochote kinakushinda kufanya. Na kutafuta urafiki kwa Mungu ni kumlipa dhabihu every year. Sasa hakuna kitu jambo lolote linakuja mimi nasituka ndio litanishinda kufanya.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Sasa mimi nimependwa na Mungu. Mnaona hii kazi yote nikifanya Mungu anakuanga ndani, si ati mimi peke yangu. Nakuanga mkono yake mwenyewe anajua. Yeye atanisaidia hiyo mpango ambayo niko nayo yote mpaka ile malipo ya amani.
Mm. Sasa wewe mwenyewe unajisikiaje? Unajisikiaje vile umetimiza ile?
Mimi najisikia furaha.
Mm.
Mimi mzima, watu wanamsia kunikalia, mpango yangu yote imekamilika vizuri. Niko na furaha.
Mm. Na labda kitu gani unaweza ambia wale ambao mafollowers wale ambao wanakufuatilia huko nje, kwa ambao wanasema kuandaa ugeni kama huko kwa boma iko na gharama mingi, kitu gani unaweza waambia wale wanaogopa kuandaa kukaribisha wageni kwa boma?
Anajua kulingana na amri ya Mungu, mtu ambaye unakula na wenzako, Mungu hawezi kukosa kupea mali. Mimi sio masikini.
Mpaka lazima chenye unapata kulako na wengine. Ni Mungu ndiye atakuongeza baraka na miaka hata ya kuishi.
Nimeuliza hivyo kwa sababu wale ambao wanasema mambo ya ugeni geni kwa boma ni wale watu wako na pesa, lakini hawataki kukaribisha watu kwa boma.
Hiyo ni kama kitu tunasema choyo. Mtu mzuri ambaye unajua Mungu unakula na wenzako. Na Mungu anakubariki na anakuongeza tena. Nasemanga Mungu anaongeza mwenye ako navyo. Sasa wewe ukiwa karibu na Mungu na anakuongeza. Unaona tulikuwa hapa Sultani.
Juzi tu siku
Jumatano.
karibu kadhaa hivi zimepita.
Jumatano.
Ilikuwa Wednesday ama ilikuwa Tuesday? Ilikuwa Tuesday.
Ilikuwa Jumatano.
Wednesday,
Ilikuwa Tuesday. Ilikuwa Jumanne.
Jumatano.
Leo ni Alhamisi.
Ole Alhamisi ya ilikuwa Jumanne.
Tulikuwa hapa Jumanne.
Tuesday,
Ilikuwa Tuesday. Alafu siku inapita katikati moja tu Wednesday. Saa
Saa hii tena tuko hapa tunakula tena.
hii tuko Alhamisi tunakula tena. Leo ni tarehe 10 na ngapi?
19.
9.
19. Sasa siku sitapita karibu tano tu. Tarehe 24 karibu. Hapo nitakumchinjia ng'ombe kubwa kabisa. Watu washerekee. Furaha kubwa kwa sababu mwaka inaisha. Unafurahia Mungu, unafurahisha watu na Mungu naye anakupenda zaidi.
Labda uko na swali Viki.
Niko na swali mbili kwa sasa. Je, kuna mpango zaidi ama kutakuwa na sherehe nyingine? Kwa sababu kulingana na sisi ama nyinyi watu wa mkoa wa Magharibi, Waluhya, sherehe huwa inafanyika even years 2022, 2024. Je, kuna wengine wamefuata na imekuwa mtindo gani ukifuatilia kila wakati? Kwa sababu si mara ya kwanza tumekuwa na sherehe kama hii, na kwanza ningependa kukupongeza. Umefanya kazi nzuri, watu wamekuwa wengi na bado watu ni wengi, na kwa boma ya huyu nabii hakuna siku utakosa watu. Inakuwaje unafaulu kumanage hawa watu wote kila wakati kwa boma?
Mimi niko kwa mkono ya Mungu. Mungu mimi tunajuana. Kusema ukweli, mimi ni mtu ambaye tunaongea na Mungu kama tunaongea na wewe. Ndio naona mimi na manage watu wengi hivi. Uwezo ni wake. Ndio sababu naona niko na nguvu ya kulea watu. Sasa ukiona hii boma nafikiria niko na hii boma peke yake. Hapana. Niko na maboma mengine ukiongeza na hii yote maboma saba, ukiongeza hii ni maboma 8. Unaona? Si ati iko peke yake hii, niko na maboma 8. So mnaonanga life history nilikuwa na wanawake 46 wamekufa kwa wanne wamebaki 42. Ambao wako kwa hii maboma yote. Hao wanawake 46 nimeshazaa na watoto 291. Ni rahisi kweli?
Sio rahisi. Kwa sababu umeguzia kuhusu yale maboma mengine, nilikuwa nataka kujua pia kwa zile boma zingine umefanya sherehe kama hii ama uliamua kuwaunganisha watoto wote pamoja?
Na kuanga na mipango. Sometimes kama kufanyia watoto tohara hivi, saa ingine nakuanga na mpango anaweza kwenda Cherangani. Najua niko na boma lingine Cherangani kubwa kama hii. Ama saa ingine nikipanga mwaka fulani naweza keusa watoto waende kama tohara zingine nifanyie kama Kiminini. Niko na shamba lingine huko, niko na boma kama hii. Mimi ninunua 74, Cherangani ninunua 78. Sasa hiyo miji tu kama hii sasa. Nikisema leo nitakeusa wale wa huku nipeleke huku ni namna hiyo. Alafu nikeusa wa huku nilete huku namna hiyo. Kwa sababu mimi mwenyewe ndio control. Si ati mke yeyote hata ni control, hapana.
Juu umeguzia kuhusu kuwa controller, kumekuwa na mjadala ama discussion huku nje kuwa mwanamke mmoja, wanaume wengi wenye bibi mmoja wameshindwa kuwalea kwa ujumla. Inakuwaje wewe kwa hao wanawake 42
Walikuwanga 46.
yeah, 46 una
Yaani na manage uzao wa wanawake 46 ndio watoto 291.
yes.
Kwa sababu kwa hii boma walikuwanga 12. Hapa nilishika namba 2, namba 23. Sasa wamebaki hapa tena.
So watu wanataka, unaweza wapea advice gani hao vijana ama wanaume wenye wako huko nje?
Unajua, unaniuliza vizuri. Ukiwa manager wa boma Na president wa nchi ni sawa. Hii boma kama unaona inatulia namna hii, jaribu kupambana na njaa. Njaa ikiwa kwa boma watu mtaelewa?
Ngumu.
Si watasambaratika? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kwa hii boma jaribu vile inawezekana watu wasikae, watoto wasome. Utakuwa na vita. Neno la tatu, kwa hii boma pambana, usiwachie watu ugonjwa. Ugonjwa ikija, tafuta njia ya kuua ugonjwa, kupambana na ugonjwa. Neno la mwisho, pambana kwa hii maboma, usiwache watu wakuwe maskini. Wakuwa maskini watakuwa mwisho. Sasa kuchunga mambo ngapi? Nne. Mpaka unachunganga hivyo.
Ndio hii tunang'ang'ana nayo.
Paa wako na pipi moja.
Tunang'ang'ana nayo. Tunang'ang'ana nayo mzee.
Kwa sababu kwa last time
Sasa wacha nifafanue kidogo, uniulize tena. Kwa hivyo hii maneno ine oishinda hii maneno ine yote, hata kufuka watu maelfu ni rahisi tu. Ndio naona president wetu anahangaika, vitu vingine vinamshinda. Na vitu ine tu. Vitu ine tu. Ukichunga hii vitu ine, wewe utafuga watu, watakuwa na problem zote.
Lakini kulingana na hiyo vitu umetaja, haitaki mtu maskini. Inataka mtu mwenye pia Mungu amemsaidia ako na uwezo ya mbili tatu.
So naona mama unaniuliza vizuri. Saa hii mimi nikwambia niko ndani ya Mungu. Ona saa hii umeshakuletea msaada. Mungu mwenyewe anaingia kwa moyo wako kwenda saidia nabii wangu huko.
Kweli.
Na wewe naamua kusema acha niende nisaidie nabii. Najua hawa watoto tunakwanga hata wengine hapa wakitembea wanaona wengine wakwanga nafanya form 4, wengine wasomeanga kwa hao matajiri ambao mnasema au wabunge au magavana wanachukua, wengine wanasomea kwa scholarship, wengine wanasomea kwa mabursary, wengine mrafiki kama wewe wanakuja wanasema Yohana leo na watoto wangapi shule, nasema ai leo niko na watoto zaidi ya 30, nasema acha nikulipie kwa moja, so watakuwa naendelea.
Kweli.
Sasa kitu kizuri kuwa rafiki na tafuta urafiki kwa watu. Kitu kwanza tafuta urafiki kwa Mungu, alafu tafuta urafiki kwa mtu. Utaishi na amani.
Sasa ningetaka kudiverge kidogo kwa sababu wewe ni Mungu anaongea na wewe.
Kairi kidogo.
Kumekuwa na Raila Odinga amekuwa opposition leader Kenya, lakini sasa sahi ameenda kusimama AUC chair. Wewe unaona aje kulingana na wewe, umeona aje vile mbele kutakuwa, atafaulu ama atafaulu ama kuna changamoto anaenda kukutana nazo? Tungeomba utuelezee.
Simusitue roho. Najua mtu akiwa kwa kampeni, usimshtue roho. Huyo ni kumuombea tu, ni mtu wetu. Lakini siwezi nisema ataanguka ama atapita. Ni kumuombea huyu. Kumuombea Mwenyezi Mungu aendelee.
Kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee mbele.
Umesikia nabii hajasema ataanguka ama atapita, amesema ni kumwombea.
Kumuombea. Ni mtu wetu.
Wacha tumuombee, ni mtu wetu, ni Mkenya kama sisi.
Sisi tunamuombea. Wezi kuambia mtu wako kama anachimbia wewe utaanguka, utafanya mtu anachoka aanguke na kumbe alikuwa ataenda amalize hiyo safari.
Kuna swali kweli?
Nabii, kuna neno unaweza kuwa unataka kuambia watu. Kwa sasa kumekuwa na discussion huku nje, watu wanasema wanaume wamegeuka, hawataki kukuwa responsible. Kulingana na wewe vile tumetembea kwa hibu, kuwa na boma moja kama ile ambalo tumekaa, kuna nyumba 14, nadhani ni 14 ukiangalia, na zote ni yeye alijenga, hakusaidiwa na mtu yeyote, kama mwanaume wa boma alijenga. Vijana wa sasa unaweza waambia ni kwa sababu hawataki kujukumika. Unapata kijana anataka mwanamke amuoe, lakini ni mwanamke akuwe ndo analisha, anafanya kila kitu.
Kulingana na uliona vile nilikuwa natahiri watoto hapa. Hao watoto wa saa hii wanaishi bila amri. Bila amri kutoka kwa wazazi na ulimwengu mzima. Vile unaona nimetahiri watoto namna hii. Hata huyu ndio mtazazi alikuwa anatahiri watoto hivi. Hao niwaambia watu mkuje mpee watoto amri. Mtoto akaenge kama anajua anaishi namna gani ulimwengu.
Mtoto kuishi fwa bila amri zozote hata kuwa mtu mzuri. Kwa sababu mnaona vijana wa saa hii hataki kufanya kazi, bali anatafuta mwanamke ako navyo. Ni wewe mwanaume tena utafute mwanamke ako navyo, ni wewe ni mwanaume. Sasa watoto wetu wamepotea kukosa maarifa kutoka kwa wazazi wao. Ndio unaona mtoto ukimwambia yeye amejua zaidi kuliko wewe mzazi. Hiyo ndio kupotea, ndio unaona saa hii watoto hawana ndoa, wanahangaika tu. Unakuwa unajua ndoa ni kitu ya maana sana. Mimi nikitaka kufanya kitendo kibaya, huyu mama ni bibi yangu, unaona? Nikitaka kufanya kitendo kibaya, ataniambia wewe mzee, hii sio mzuri. Atakuwa unajua yeye ni askari wangu, atasema hiyo sio mzuri. Mimi nitakeuka niangalie, kitu ambayo mama ananiambia sio mzuri, sitafanya. Lakini kama mimi naishi hapa peke yangu, si ya mtu. Chochote nikienda kufanya makosa, hakuna control, nitafanya tu. Sasa unaona? Sasa watoto wa saa hii, hata mimi niko na watoto, nikiona mtoto kama anaoa bibi, mtoto ya mtu aanze kuanza namna hii, mama asipofuata amri yangu tutapigana. Yo, hata ukiuliza hii mama, nitamuita wewe kuja hapo uone. Itakuwa vita na yeye. Ukiharibu mji yako utafanana namna gani? Ukiharibu mji yako utaenda kwa mlango ya nani? Utafanana sura gani mbele ya watu? Na Biblia inasema Mungu aliandika akasema mtoto msichana kijana au watu watakutana, kila mtu awache mamaye na papaye na waungane na bazae taifa. Si mnataka mzae? Wewe usipozaa watu wakikufa kiisha nani watakuwa inji? Bona lupa kakhana khasoli khalayi khabola omukhasi khali khocha okhole family khali omwana mulala kanyalile. Ne bandu bafwa silo kumusi, omukhasi musiru nga yino osala khusa bana bola 10.
Oli khukhupilakho bwene.
Mbao.
Babana khe mwata mwata kasoma sebebulwa ta mwana khulwanda. Andisi bandu bole shina kitu ata banyolekhe ta.
Sasa swali ya mwisho nikimalizia, pia kumekuwa na changamoto ya wazazi wengi, unapata kuna nchi zingine, kwa sababu we ni nabii dunia mzima, kuna nchi zingine ambazo unapata wamefanya kuoa jinsia moja, unapata mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana. Wewe kama nabii unaweza ambia nini nchi kama hiyo?
Hao mbele ya Mungu ni laana kubwa sana. Mungu alifikiria akaunda Adamu na Hawa wawe pamoja wasaidiane. Wewe mwanaume utaoa mwenzako namna gani? Na tena mwanamke ataoa mwenzake namna gani? Sio kuvunja amri za Mungu. Mtaishi aje? Nchi imeharibika, watu wajui amri za Mungu sasa. Hiyo ni makosa kubwa kabisa mbele yangu watu. Hao watu tayari wamepepa lawama ya Mungu hao watu. Sio mchezo.
Sawa, imekuwa muda mzuri, tumeshinda hapa kwa Nabii Yohana na tutazidi kuwaleta, mnaweza kuja kumtembelea, anapatikana sasa hivi, tuko kwake kwa boma yake na alitupokea vizuri. Asante na ubarikiwe.
Hata mimi nasema shukurani kubwa.
Asante.
Si leo mara mbili kama mara ngapi kama nitaka? Mara tatu au mara nne?
Mara nne.
Ni mara nne imeshafika. Asante.
Asante.
Hata mimi nakupenda. Tembelea, kama ungekuwa unakosa mwanaume ningekuchukua, lakini ubaya una mwanaume.
Huyo ni Nabii Yohana, ako na bibi 46, wacha tuhesabu 46 na watoto 200 and
Yeah. And one.
201.
And it's
291.
191.
Ako na watoto 291 na ikakuwa bahati mbaya mzuri, umesikia amesema angenichukua. Nyinyi mnaona aje? Lakini huyu ni nabii. Asante.
Haya, asante.